Idara ya ujasusi ya Russia FSB imesema imezuia idara ya ujasusi ya Ukraine kutekeleza kile ilichosema ni hujuma kwenye bomba la gesi ya South Stream. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya Russia, bomba la South Stream ni mradi wa bomba uliokusudiwa kusafirisha gesi ya Russia kupitia Bahari Nyeusi hadi Bulgaria. Ingawa baadaye mradi huo ulifutwa kwa niaba ya Turk Stream. Huku haya yakijiri, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov ametangaza kwamba Russia haina mpango wa kuwasiliana na Marekani na wala haikujaribu kukutana nayo wakati wa mkutano wa nchi za G20 nchini Indonesia. Ryabkov amedokeza kwamba mawasiliano yoyote kati ya nchi hizo mbili yanafanyika tu kwa njia ya simu na kwa kufuata njia za kidiplomasia na sio ngazi ya urais.